Kwa mujibu wa idara ya NASA, timu ya uendeshaji chombo katika chuo kikuu cha Johns Hopkins, kitengo cha ufundi wa fizikia huko Maryland, ilipokea ishara kutoka chombo hicho maarufu kama Beacon Tone muda mfupi tu kabla ya usiku wa manane siku ya Alhamisi.
We got back a green beacon from the Parker Solar Probe.
Tulipokea ishara ya mafanikio kutoka kwa chombo cha Parker Solar Probe ikionyesha kuwa kilifanikiwa kukamilisha safari ya karibu zaidi ya nyota zote kuwahi kufanywa na binadamu. Haya ni mafanikio ya ajabu. Tuliweza kupita katika anga ya juu ya korona ya jua, jambo ambalo ni la kushangaza kabisa ukifikiria.
NASA iliongeza kuwa chombo hicho kinatarajiwa kutuma takwimu za kina kuhusu hali yake hapo Januari 1. Ikitumia mwenendo wa hadi kilomita 692,000 kwa saa, chombo hicho kilivumilia joto la hadi nyuzi joto 982 Celsius kulingana na tovuti ya NASA. "Tunaandika upya vitabu vya masomo juu ya jinsi jua linavyofanya kazi kwa kutumia takwimu kutoka kwenye chombo hiki," alisema Dr. Westlake.
This mission was theorized in the 50s.
Safari hii ilibuniwa tangu miaka 50. Hili ni jambo la kushangaza sana kufika hapa leo na kujua kwamba tumeunda teknolojia zilizotufikisha hapo na sasa tunaweza kuchunguza jinsi jua linavyofanya kazi kwa undani wa kipekee.
Parker Solar Probe ilizinduliwa mwaka wa 2018 na imekuwa ikizunguka kwa kukaribia zaidi jua polepole, ikitumia njia iliyopangwa ya kupeleka watu kwenye sayari ya Zuhura Venus kwa kutumia mvuto wake na kukiweka chombo kwenye mzunguko wa karibu zaidi na jua. Dr. Westlake alisema timu hiyo inajiandaa kwa safari nyingine zaidi katika awamu mbalimbali ya safari ikiwa na matumaini ya kunasa matukio ya kipekee karibu na jua. Abdu Shakur Abud, Sauti America.